Hawa wazee wamekaa huko. Yaani wewe uanze kumkaripia hapa hadi ya mstaafu hapa. Unaanzaje? Alafu akikaripiwa, tuchukulie labda ni mfanyakazi tu pale kwake, makazi ya pasta pale, akakukaripia, sio hivyo, unakosea. Tamwangalia, nasema unaipenda kazi yako? Unaipenda kazi yako? Hilo ndio jibu litakuja haraka haraka. Unaipenda kazi yako? Wanasema mkubwa asiombe radhi hadharani. Ndicho kinachoelekea. Lakini agizo la Mtume Paulo kwa Timotheo lituguse kwa upande wa pili, tuwe watakatifu, kupokea makaripio kwa unyenyekevu wote. Baba mmoja alikuwa anamshauri mtoto wake jambo, mtoto mdogo, afu katoto kale kakakasirika, kakatamka maneno mabaya sana kwa babake, alafu kakakasirika kakaenda kujifungia kwenye chumba chake. Baba akakaa sebuleni pale, akaenda akafungua chumba cha mtoto wake, akasema, mwanangu, naona kama nimekuudhi, eh? Sio vizuri tulale na hasira. Naona labda nimekuudhi, siwezi kujijua, naomba unisamehe. Baba anamwambia mtoto, naomba unisamehe ili nilale vizuri. Hii roho ndio inayotakiwa. Hii ndio roho inatakiwa. Si tukaripie, lakini tukikaripiwa, pokea. Pokea. Hapa haipungui kitu. Haipungui kitu. Sana sana inaongeza heshima. Kwa hiyo inatugusa kwa upande huo pia. Tuna Mtume Paulo alipokuwa anamwandikia Timotheo barua yake ya pili sura ya 4 ya kwanza na ya pili, ndipo alipomwambia karipia, onya kwa uvumilivu na mafundisho. Lakini kwenye aya ya 3 akasema, akatutahadharisha tuna wajibu wa kupokea makaripio, kwani kuna hatari ya watu kuyakataa mafundisho yenye uzima na kufuata nia zao. Watu wanapenda, wanakataa mafundisho yenye uzima, wanafuata nia zao. Wapo wanaweza kusema haya mambo yanahusu kanisani, acheni huko kanisani bwana. Huko ndio kukataa mafundisho yenye uzima. Yaacheni huko kwa msikitini bwana. Huku sasa tuko kwingine. Hapana. Mtu ni huyu huyu mmoja. Mwili ni mmoja ambao una viungo vingi na sharti vifanye kazi pamoja ndio mwili uwe na afya. Lakini ile ya kumega mega makundi makundi hatuwezi kufika. Tunakuwa watu wenye vilema ambavyo vinatisha watu. Kwa sababu kuna viungo vingine havifanyi kazi. Kuna hatari ya watu kukataa mafundisho yenye uzima. Wapendwa, ni Pentekoste, alafu naongea kama vile sina safari. Naona niishi hapo. Ni siku ya Pentekoste. Furaha hii tunayotoka nayo hapa ikaenee kwa kuwasaidia watu waondoe hofu, waondoe mashaka, washinde dhambi. Yeyote unayeweza kumfikia, msaidie ashinde dhambi kwa sababu unampenda. Tumsifu Yesu Kristo.